Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sitasema mingi, manake sababu ya leo kuja hapa kama vile wazee wangu walisema na ndugu yangu Abdul na adhari yangu, tumekuja kwanza kuwashukuru ndugu zetu wa Garissa kwa kusimama na mzee na kumchagua mara mbili kama seneta yenu. Na kama vile Abdul alivyosema, alipokuwa mgonjwa sana aliniita mimi na Abdul na akasema lazima tuje kwenyu tuwashukuru kama watu wa Garissa. Kitu ya pili akasema tuwaombe msamaha kama aliwakosea ama kama hakuweza kutimiza kazi yake vile ilivyopasiwa. Na kitu ya tatu alituambia, na narudia because Abdul ameshasema, lakini nitarudia, ya kwamba alikuwa kwa ajili ya ugonjwa alichukua mshahara bila kuwafanyia kazi, na kwamba alikuwa anataka kuambia spika awache kazi, awachie nyinyi mtu ambaye ana nguvu na uwezo ya kuwafanyia kazi, badala ya kuchukua mshahara ambaye kwa imani yake alikuwa anaona sio sawa, because alikuwa hafanyi kazi. Na sisi tukamwambia atarudi na atakuja mwenyewe kuomba msamaha na kuangalia vile tutaweza kuendelea, lakini Mwenyezi Mungu kwa haki amemchukua, alhamdulillah. Na sisi tunashukuru ya kwamba alimchukua kwa ile muda alikuwa ameweka, alhamdulillah. Na kama vile Abdullah alivyosema, hiyo mshahara tutarudisha na tutagawanya kwa kila county ile, kwa kila constituency ile sita ya Garissa, ili iende kwa watoto wanaosoma waweze kujilipia. Na tumeamua tutapatia mzee Abbas Gule wa Red Cross, manake yeye ako na ile uwezo ya kufikia kila mtu, na itagawanyiwa each and every constituency hiyo mshahara yake ya mwezi 6. Madhumuni ingine ilikuwa pia kumwombea mzee, na tunashukuru mashekhe walikuja wengi na wazee hapa, na kwamba mmemwombea dua, Mwenyezi Mungu ampe maghfira na ampatie Jannatul Firdaus inshallah. Na sisi, mimi na Abdul na ndugu zangu, tutatembelea each and every constituency in Garissa Washukuru na kufanya projects in honor of mzee. Nililetewa karatasi hapa ambayo ilisema mzee alifanya ahadi kujenga rehabilitation center na inshallah kwa msikiti ya Jamia, na inshallah hiyo tutaanza sisi na tutajenga kwa ajili aliweka ahadi, na mzee alikuwa anapenda kutimiza ahadi yake, na sisi tutatimiza on his behalf. Finally, nataka kumshukuru ama kuwashukuru Gavana Korane kwa kusimama na sisi na kuwa hapa leo. Nataka kumshukuru seneta wetu, dada yake mzee Senator Fatuma Dullo. Nataka kumshukuru Edo yetu, Edo Safia, kwa kusimama na sisi. Nataka kumshukuru CS Yatani na familia yake kwa kusimama na sisi. Nafikiri watu wadogo kidogo sana wanajua ile heshima ya mzee Yatani ametupatia sisi. Mzee alipokuwa mgonjwa na in Germany, mzee Yatani alituita alipokuwa ambassador Austria, na ni mimi tu najua because nilikuwa mimi na mzee pekee yetu na mama na mzee Yatani na mama na bibi yake kwa hapa, walimwangalia mzee vizuri sana, walimwangalia mzee vizuri sana na walitukaribisha. Alikumbuka fadhila ya ile uhusiano tulikuwa nayo alipokuwa Ijara, hata kama sisi ilikuwa ni sio kabila moja ama dini moja, lakini wallahi alimwangalia mzee kwa heshima sana, na mimi namshukuru sana yeye na familia yake. Sio leo tu, labda watu wengine watafikiria anajipendekeza, la, ni tangu zamani, na namshukuru sana na sijawahi kusahau hiyo fadhila, and I hope I can repay. Namshukuru Adel Maalim Ibrahim ambaye yuko hapa, alikuwa ndugu ya mzee, alikuwa na mzee kila mara, na yeye ni kama mzee yetu, hata kama anatoka Wajir, lakini alikuwa rafiki ya mzee na alisimama na yeye kabisa. Ya mwisho, nataka kumshukuru His Excellency the President. Hata nilipokuwa Turkey, every week alikuwa ananipigia, mzee yuko vipi? Every week alikuwa mwisho wa wiki ananipigia, ananiuliza mzee yuko vipi, hali yake iko vipi. Alituangalia na alimwangalia mzee vizuri wakati alikuwa na afya na wakati alikuwa mgonjwa, na hata kuja kwa kabri kumzika mzee. Na ninawaomba kama watu wa Garissa, kwa hiyo heshima Tafadhalini mumheshimu His Excellency the President vile sisi tutamheshimu kwa ajili ya heshima ile ametuonesha sisi watu ya Garissa, inshallah. Na ya mwisho, nataka kuwashukuru watu ya Garissa, kama nilivyosema, kuwashukuru sana kwa kusimama na mzee. Na kama vile Abdullah alisema, I wish tulimrekodi mzee, musikie wenyewe. Aliwashukuru sana. Na kwa Wakenya wote pia tunawashukuru. Kwa hivyo kwa hao machache, nafikiria mambo ya dua nitawachia Sheikh wafanye. Shukran sana. Na inshallah sisi tuko, kama kuna chochote tunaweza kufanyia watu wa Garissa, tafadhalini muje, na tutafanya kwa heshima ya mzee, kwa fadhila ile mlitofanyia sisi kwa mzee, na sisi, mimi na Abdul na dada zangu, tutawarudishia hiyo heshima.
Safiya Abdirahman Safiya ya Safiya
Shukran.
Ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Engineer.